Najua naonaga watu wakipewa mazawadi na wakubwa wanapewa mazawadi, unaona mpaka watu wanalala chini mbele ya watu kwa sababu wameambiwa hii gari ni yako, hii milioni 2 ni yako. Hapa ukipatia mtu milioni 1 hapa atagaragara hivi na agaragaragi mbele za Mungu ambaye atakapompatia uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. So the title of my message that I'm going to take like, wow, niko na dakika kidogo. It's 17:55. So if I can take least time, I should do 18:30. Praise the name of Jesus. 18:30 at least I can manage 35 minutes kwa sababu sitaki kuweka mtu hapa, but I'm going to release fire on those 35 minutes. You did not say amen. Fire can only manifest where it is accepted. And if fire comes unwelcomed, it comes to consume. You better welcome fire, because when you welcome fire, it comes to favor you. When fire forces itself, it burns your property. Hallelujah. Moto ambao unawakaga ukiwa hujaruhusiwa ni wa madhara. Lakini moto ambao umeruhusiwa ni moto wa faida, unapika. Hallelujah. Sema amina. So the title of my message is Manifesting the Glory of Your Divine Identity. Manifesting the glory of your divine identity. Kudhihirisha utukufu wa kitambulisho chako cha kiungu. Na nianze kwa kusema hivi, kila mtu ako na identity mbili. Identity ya kwanza ni ile identity tunaona, ile tunajua. Kenya ikitaka kukujua inakuitishaga kitambulisho. Wakisoma kitambulisho chako wanajua jina lako, umezaliwa wapi, mwaka gani, so they can say who you are. Praise the name of Jesus. Wanadamu wakitaka kukujua bila wewe kuambia chochote, wajue tu wewe ni nani, wanaangaliaga vitu vinavyohitanishwa na wewe. Wanaweza kukudescribe na kile ambacho umeachieve. Wanaweza kukudescribe na kile ambacho una manifest kama hawajaona kitambulisho chako. Praise the name of Jesus. So mwanadamu anakujua kulingana na vile ambavyo yeye mwenyewe amefikia kukuona na vile ambavyo amesoma identity yako. Lakini kuna kitambulisho kingine ambacho Biblia inasema in the book of Isaiah 49 ya kwamba nimeyachora maisha yako kwenye kiganja cha mkono wangu. Praise the name of Jesus. Nimeyachora maisha yako kwenye kiganja cha mkono wangu. So kuna mtu ambaye Mungu amefanya, ambaye huyo mtu wanadamu hawamjui, na huyo mtu anakaa ndani yako. Praise the name of Jesus. Wakati tunaongea habari ya mtu, tunasemaga hivi tunaposoma theology, anthropology, the study of man, tunasema ya kwamba man is a spirit that has a soul and lives in the body. Praise the name of Jesus. Hallelujah. So kuna mtu ambaye anatembea ndani ya Pastor ama Reverend Kirinya. Kirinya, wewe ukiulizwa ni nani utasema ni huyu unamuona. Ukiulizwa Michuki ni nani utasema ni mimi unaniona. Lakini Mungu akiniangalia, akiulizwa mimi ni nani, haezi sema huyu mnaona. Kuna mtu ambaye yuko ndani yangu, ambaye huyo mtu akimanifest vile Mungu anataka ama vile amepanga, ule utukufu umebebwa na huyo mtu ukianza kumanifest kwenye dunia, watu wakianza kuona kile mtu Mungu alitengeneza kati kabla misingi ya dunia haijaumbwa, akasema Michuki atakapofika duniani, the Michuki that I have drawn in my life, akimanifest kile kitu watu wataona, watu hawatang'ang'ana kunipokea, watu hawatang'ang'ana kuniheshimu, maana atadhihirisha mambo ambayo macho hayajaona, masikio hayajasikia, Hayajaingia kwenye mioyo ya wanadamu. Maana Mungu ana mtu ambaye amemtengeneza, ambaye yuko ndani yako, na ndiyo maana Mungu anataka huyo mtu adhihirishe utukufu wake nje. Sema amina. The Bible says in the book of First, Second Peter 2:9-10. That is going to be our anchor scripture. Nitasoma mistari kadhaa, lakini let me first of all take that one as the anchor scripture. Give us 2 Peter 2:9 to 10. 2 Peter inasemaje? Tunaweza soma pamoja? Is this 2 Peter or 1 Peter? But you are a chosen generation, a royal priesthood. You know, sometimes when you are writing, you may type error. Are you there? 2:9, what does it say? Tusome kama watu walienda shule. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Do you have King James or which version are you reading? Let me read my Bible. My Bible says this. I'm reading New King James. It says this. But you are chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, his own special people, that you may proclaim the praises of him who called you out of darkness into his marvelous. Somebody tell your neighbor, you are a chosen generation. What does it mean to be chosen? Let us read in the Bible, in the book of Deuteronomy. Deuteronomy chapter number, let me give you the chapter. Deuteronomy chapter number. Deuteronomy chapter number. Deuteronomy chapter number 7 from verse 6. Deuteronomy verse 7, chapter number 7, verse 6. Let me read for you for time purpose. It says this. For you are a holy people to the Lord your God. The Lord your God has chosen you to be a people for himself, a special treasure above all the people on the face of the earth. For you are a holy people. The Lord God has chosen you to be a people for himself, a special treasure. Listen to me before I continue. When you say you are a chosen generation, it means there are other generations. But you among the generation, you have been pointed out. When you say you are chosen, you cannot be chosen if there are no other choices. Hauwezi kuitwa wewe ni mteule kama hakukuwa na wengine. Kina maana wapo wengine, ndio maana unapewa jina la mteule. Umeteuliwa katikati yao. Inasema ya kwamba but you are a special people amongst many. The Lord has chosen you. He has made you special. Praise the name of Jesus. Sikiza niseme hivi. Kama kanisa lazima kila mmoja afike mahali ajue there is something that I carry that is special from the other that the people of this world carry. If you don't understand Your identity in Christ. Your identity, the speciality of your identity. Yani wewe ni mwokovu. Kabla hujaokoka ulikuwa sawa na watu wale wengine. Ile siku uliokoka kuna kitu kilifanyika katika maisha yako, katika ulimwengu wa roho. Hicho kitu ndicho shetani anapambana nacho kisidhihirike katika macho ya watu wa dunia hii. Sikiza nikwambie, shetani anaga shida na watu. Shetani anakuwaga na shida na utukufu ambao watu wamebeba usidhihirike. Shetani hapigi maisha yako kwa sababu maisha yako ni ya dhamana sana. Hapana. Shetani anapiga maisha yako maana kile Mungu ameweka kwenye maisha yako kama kitaruhusiwa kimanifest. Kuna watu wa familia yenu hawangawahi okoka, lakini wataokoka wakiona maisha yako. Shetani hashindani na maisha yako maana umesoma. Hapana, anashindana na maisha yako maana anajua kuna hazina. Inasema you are a treasure, wewe ni kitu cha dhamana. Na kanisa la Bwana lazima tufike mahali kila mtu aanze kutafuta utukufu wa kitambulisho chake cha kiungu, the divine identity. Mtu ambaye Mungu amechora kwenye kiganja cha mkono wake sio mtu maskini. Mtu ambaye Mungu amechora kwenye kiganja cha mkono wake sio mtu ombaomba, sio mtu haehae, sio mtu ambaye ni wa kuhurumiwa. Mungu hajachora mtu kwenye kiganja cha mkono wake mtu wa kuhurumiwa akitembea na barabara. Maisha ambayo Mungu amechora kwenye kiganja chake ili ya kwamba ukitembea. Isaiah 43:7. What does he say? Sema, even these people that I have formed with my hands, my own, I have formed them, they will show forth my glory. They will. Are you there? 43 verse 7. If I quote the verse you give them, he said, everyone who is called by my name, whom I have created for glory, I have formed him. Yes, I have made him. Somebody say for glory. Somebody say for glory. Ngoja nikwambie, glory haipatikanagi kwa vitu nyonge nyonge. Glory haipatikanagi kwa vyombo vidhaifu. Let me tell you, ule utukufu unauona hapa, deliverance hapa mbele, it is because somebody sat down and decided to invest money and place things that are valuable, that are attractive. Sasa now God is saying, the people I have formed, I have formed them for glory. I have formed them for glory. Wakitembea utukufu unaona, wakitembea utukufu una manifest, wakiongea utukufu unaonekana, wakitembea wasomi wananyamaza, wakisimama wasomi wanaketi. Si kwa sababu wamesoma, hapana. Kuna kitu wamekibeba ndani yao, kikiacha kudhihirika ama kikianza kudhihirika, kina attract every glory, every glory. Now when you walk, you don't struggle to say your name. People know you before you said who you are. Because the divine identity is manifesting its glory. I pray for you today. May the glory of your divine identity begin to manifest from today. May the glory of your divine identity begin to manifest from today. Sikia nikwambie, shetani anajua ulipookoka alipoteza vita ya kwanza. Ile vita nyingine bado hajapoteza ni vita ya wewe kujua ya kwamba wewe si mtu wa kawaida. Hiyo bado anakufinyilia. Ndio maana unajifikiria kama mtu wa kwenu, kama mtu wa kutoka Ukambani kule kuna umaskini, Kikuyuni kule ambako kuna milima, Kisumu kule watu wanakula samaki, kule sijui Kitale watu wanakula mahindi. Acha kujifikiria kama mtu wa Ukambani ambapo tunaendaga mbali kuchota maji, ama mtu wa kule mlima ambapo tunatoa nyama ngumu huku kwa ajili ya kupanda milima. Hapana, anza kujifikiria kama mtu ambaye maisha yake yamechorwa kwenye kiganja cha mkono wa Mungu na utukufu wa Bwana unakaa ndani yake. Haleluya! Utukufu wa Bwana uko juu ya kanisa, lakini kanisa Tunakataa kujielewa, tunatembea kama watu wa kuhurumiwa, hatuongei kama watu wenye mamlaka, tunaongea kama watu wanabembeleza mataifa. Verse 21, verse 21. 43 Isaiah 21. Inasemaje? Inasemaje hapo hapo 21? Is it 21 or 23? Check it for me very fast. Are you there? These people I have formed for myself, they shall declare my praise. Somebody say, these people I have formed for myself, they will declare my praise. Do you know what is to sing praise? To sing praise, you sing praises because of what has happened. You don't sing praises for, no. Praises are only for what has been done. So simply saying, the God is saying, I have formed them for my glory, and because of what I will do, they will sing my praise. Now the Bible says, you are a special people. You are a chosen generation. The Lord has appointed you for his own priesthood. Yaani ya kwamba wewe unapotembea, wewe ni ibada iliyo hai. Watu hawahitaji kung'ang'ana kumpenda Mungu sababu maisha yako ni ushuhuda. Maisha yako ni testimony. Ninatangaza juu ya mtu leo, maisha yako yaanze kuwa ushuhuda. Utukufu uliofichika ndani yako, utukufu ambao shetani ameng'ang'ana nao kwa muda mrefu. Let me tell you, shetani alijua kitu kimoja wakati Adam aliumbwa. Kwa nini Mungu hakumpeleka shambani, hakumwachia Adam duniani azunguke akalime? Hey, my God, injili inaanza kupanuka. Injili inaanza kupanuka. Haleluya. Nisikie, Mungu alipomuumba Adam na akamuumba Eva, kuna kitu kimoja alifanya. Alitengeneza shamba la Edeni akaliotesha. In fact, ngoja nikwambie, kabla ya Adam kuja, shamba ndilo lilitengenezwa kwanza. Amen. Ina maana Mungu aliandaa utukufu kabla mwenye utukufu kuja. Ndio maana Mungu anamwambia Jeremiah, kabla hujaumbika tumboni mwa mamako nilikujua. Nilikujua. So kabla ukuje nilikuwa nimeshaandaa mazingira. Anamwambia nikakutenga kabla hujaingia kwenye tumbo la mama yako, uwe nabii wa mataifa. Sikiza nikwambie, lazima kanisa tuelewe hivi. The glory of believers should shine everywhere. Tunahitaji kuwa na wasomi katika ofisi za wasomi. Tukuwa na politician kwenye politician waliookoka. Tukuwe na watu ambao wako benki ambao ni maajenti wa ufalme wa Mungu, wakiongea wanaongea na authority. Ngoja nikwambie hivi, unajua mtu mwenye cheo ashindagi akichagua maneno ya kusema. Sijui kama mnanijua hivi. Mtu mwenye cheo ang'ang'anaji kuchagua maneno ya kusema, sababu ana utawala ndani yake. Ndio maana unaona Yesu alipokuwa anaongea alikuwa ajali kama Mafarisayo wako karibu ama wako. Yeye anaachia maneno, tuachie wapambane nayo, watofautishe maneno wenye. Wakiona hili ni zito wanakuja kusema hivi, wakiona hili limewakalia, lakini Yesu hachagui maneno sababu yuko juu ya vyote. Praise the name of Jesus. Sasa wakati shetani aliona Adam na Eva mahali wamewekwa shambani Edeni, miti yote mizuri iko hapo. Hapo kuna mti wa mema na mabaya, hapo kuna mti wa uzima, hapa kuna miti ya kila namna, na wameambiwa wakule. Na hapo katika hilo shamba wamepewa utawala, wanaweza tawala kila kitu duniani kutoka Edeni. Kila kitu kutoka Edeni wanatawala. Shetani na akili zake zote, Biblia inasema iweni kama nyoka. Alivyo mjanja, Yesu aliwaambia muwe kama nyoka na hekima kama nyoka. Quality moja ya nyoka, shetani. Wewe nikwambie, unajua unaweza kaa na nyoka nyumbani kwako na hutawahi jua yuko. Nyoka anaweza kaa na wewe kwako na hutawahi jua yuko. Ndio maana shetani alipokuja, hajakuja hajatumia umbo lingine. Nyoka, Biblia inasema naye nyoka alikuwa mjanja kuliko wanyama wengine wote.
Sasa shetani akaamua hii characteristic ya ujanja naitaka. Na wana wa dunia tunashindagwa kutumia hii characteristic. Yesu alisema wana wa giza, wana wa ulimwengu huu, katika utendaji wao wana maarifa kuliko wana wa nuru. Wanajuaga kucheza kadi zao vizuri, wanajielewaga. Shetani akajua lazima nimtoe Adam shambani. Na kumtoa shambani si kumtoa kimwili. Anamtoa kiutawala, anamtoa kimamlaka, anamtoa kiroho. Akishamtoa kiroho hata kuwa amebakisha kingine. Alipotolewa kiroho, Mungu naye akakuja. Si shetani alimtoa Adam shambani. Mungu ndiye alimtoa Adam shambani. Shetani alimtoa kiroho, Mungu akaja akamtoa kimwili. Praise the name of Jesus. Alipoanguka tu, shetani akajua jamaa ameshanipatia mamlaka yote ya kutawala vitu vya dunia, utukufu wote wa dunia nimeubeba. Jamaa akaondoka zake, naye Mungu akakuja akamuuliza, we Adam uko wapi? Nimejificha. Kuna nini? Ulikula tunda? Mwanamke nini? Eva kuna nini? Nyoka nini nini? Wote hapo kila mmoja. Wewe sasa kwa sababu umemsikia huyu mwanamke, utakula kwa jasho, utateseka, hii dunia itazaa miiba hii. Ulikuwa wewe na wewe mwanamke, kwa sababu umemsikiza nyoka, wewe nawe utaongeza uchungu wa kuzaa. Wewe nyoka na umekuwa mjanja sana, huu uzao wa mwanamke utakuponda kichwa na utauma kisigino. Nyote ondoka. Praise the name of Jesus. Mwanadamu akatolewa kwenye shamba akafukuzwa. Wakati Yesu alikuja ili arejeshe mwanadamu, alipofunga mlimani siku 40, baada ya kutoka, shetani alipokuja, mojawapo ya jaribu ambalo shetani alimkujia nalo, shetani alimkujia nalo Yesu, lilikuwa ni jaribu la utukufu wa dunia, utukufu wa mali, fahari za dunia. Biblia inasema akamweka juu ya mlima mkubwa, akamuonyesha fahari zote, miliki za dunia, mali za dunia, akamwambia ukinishujudia nakupa. Anampa akitoa wapi? Alizichukua kule katika shamba la Edeni. Wakati Adam alipoteza identity, shetani akabeba. Yesu hakumwambia hizi mali si zako, hapana. Alimwambia ondoka, imeandikwa utamwabudu Bwana Mungu wako. Yesu hakubishana na mali, maana alijua shetani alipokea hizi mali kihalali. Lakini Yesu alipokufa msalabani, akatoa nafasi ya mtu kurejeshwa kwenye uzao mteule na kutembea katika utukufu uliopotea, na kutembea katika mamlaka iliyochukuliwa, na kutembea katika neema isiyo ya kawaida. Ulipookoka ukapewa kitambulisho kipya ya kwamba sasa wewe sio mzao uliokuwa umelaaniwa, wewe sio mzao uliofukuzwa shambani, wewe ni uzao umerejeshwa, na unaweza tembea katika utajiri wa baba yako, unaweza tembea katika heshima ya baba yako, unaweza tembea katika mamlaka ya Mungu wako, kama utajielewa ya kwamba there is an identity ambayo imefichika ndani yako. Kuna kitambulisho watu wa kwenu hawajui, wanakudharau maana wanafikiria wewe ni msichana uliyezaliwa hapo, lakini kumbe wewe ni uzao mteule, wewe ni mtu wa miliki ya Mungu, wewe ni taifa la Bwana, wewe ni ukuhani wa kiungu, wewe si kijana wa huo uzao, wewe ni uzao mteule. Ulipokea kitambulisho kipya, na hicho ndicho Bwana amenituma niliambie kanisa la Taveta, ni wakati wa kupambana. Kila mtu adhihirishe utukufu wa kitambulisho cha ndani. Kila mtu apambane. Kataa kuitwa msichana mdogo, kataa kuitwa kijana mdogo, kataa kuitwa mtu wa familia fulani. You are a chosen generation. Hallelujah. You are a chosen generation. You are a chosen generation. Let me finish reading. I've got only a few minutes to finish. Let me finish reading. Verse 8. I was reading Deuteronomy 7. Verse 8 inasema, but because the Lord loves you, and because he would keep the oath which he has sworn to your fathers, the Lord has brought you out with a mighty hand and redeemed you from the house of bondage, from the hand of the Pharaoh, the king of Egypt.
Therefore, know that the Lord your God, he is God, faithful. Tell your neighbor, God is faithful. Faithful. God who keeps covenant and mercy for 1,000 generations with those who love him and keep his commandment. So, because the Lord loved you, he decided, I am going to confirm my promises. Listen to me. The Bible says in the book of Galatians chapter number 3, if ye are Abraham's, then if ye are Christ's, then ye are Abraham's. Kama nyinyi ni wa Kristo, basi nyinyi ni wa Ibrahimu na warithi pamoja wa ahadi. Sasa zile ahadi zote alipewa Abraham zimetukujia sisi kupitia Kristo. Aliambiwa dunia yote itabarikiwa kupitia yeye. Wakati unampokea Kristo, lazima uache kutembea kama mtu duni. Yale maisha unapitia leo, hiyo sio kitambulisho chako. Kitambulisho chako ni zaidi ya hiyo. Yale mang'ang'ano unapitia leo, hiyo sio identity yako. Familia yenu kudharauliwa, hicho si kitambulisho chako. Ulipoingia kwa Kristo, baraka zote za Abrahamu zinahamia kwako. Utakuwa juu sio chini, utakuwa kichwa sio mkia, utakuwa mbele sio nyuma. Utakopesha utakopa. Uzao wa tumbo lako umebarikiwa, chombo chako cha kukandia unga kimebarikiwa, mifugo yako imebarikiwa, shambani mjini umebarikiwa. Shetani anashindana na kanisa. Waokovu wanatembea kana kwamba ni watu wa kuhurumiwa. Leo nimekuja kusema Taveta, Mungu anatafuta mtu ambaye ataelewa kitambulisho chake, akatae kuonewa, asema ninajijua, hata kama itachukua muda. Mtoto anazaliwaga na ana majira ya kukua, ana majira ya kukua. Biblia inasema kama watoto wachanga sasa waliozaliwa kwa Kristo, yatamanini maziwa ya kiroho yasiyohoshiwa, ili kwa hayo muendelee kukulia wokovu wenu. Kwa hivyo kuna viwango vya kukua, na leo nimekuja kutangaza kwa mtu, hizo viwango umekaa kwa muda mrefu, utukufu hauwezi onekana wakati mtu bado ni mtoto. Utukufu unaonekanaga mtu akishakuwa. Wagalatia 4 inasema ya kwamba mrithi akiwa bado ni mtoto hana utofauti na mtumwa, ingawaje yeye ni bwana wa yote. Kwa hivyo ina maana lazima tukatae kuendelea kuwa watoto wa kiroho. Lazima tuanze kumiliki mali za baba yetu. Identity yetu ni kudhihirisha utukufu. Identity yetu ni kudhihirisha sifa za Bwana. Identity yetu ni kudhihirisha utajiri wa Bwana. Identity yetu ni kudhihirisha heshima ya Mungu. Identity yetu ni kudhihirisha kibali cha Bwana. Identity yetu ni kudhihirisha nguvu za Bwana. Haleluya. Majira ya kanisa kuongewa kana kwamba watu hawajijui yamepitwa. Vijana wale mlioko hapa lazima muinuke kama vijana ambao ni wazimu, vijana wanaojua kuomba na kutafuta uso wa Bwana, vijana wanaojua kujituma kwenye kazi, maana wamejua wamebarikiwa. Unajua mtu ambaye amebarikiwa, chochote anagusa kinaheshimika. Biblia inasema baraka ya Bwana inatajirisha na iongezi majuto juu yake. Ninatangaza kwa jina la Yesu, kupitia ufahamu wa neno la Bwana, anza kutembea katika baraka inayotajirisha. Anza kutembea katika baraka inayoheshimisha. Inasema na wapenda wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo. Praise the name of Jesus. Lazima kanisa la Bwana tuanze kudhihirisha kitambulisho. Pastor Michuki kitambulisho. Pastor Ben kitambulisho. Reverend Munga kitambulisho.
Kuna watu walikujua kwenye mji kama mtu wa kuuza ng'ombe, lakini majira yamefika, utukufu wa huduma yako ukaanza kudhihirika kwa viwango vingine, utukufu wa biashara yako. Ninatangaza kwa jina la Yesu, mtu aliye ndani yako aanze kufanya biashara, mtu aliye ndani yako aanze kutembea Taveta, mtu aliye ndani yako aanze kuongea kwa mamlaka, mtu aliye ndani yako aanze kuongea kwa ujasiri. Bwana, haleluya! Sikiza nikwambie, unajua miaka mingi tumekaa, wale watu wanaongea ni wale watu walizaliwa kwenye maukoo za kwetu. So mtu ambaye anaongea ni Michuki wa Kikikuyu, sio Michuki uzao mteule. Sasa Michuki wa Kikikuyu ako na limitation, anaangalia kwao, anasema kwetu sijaona mtu amepita hapa, sababu huyo ni Michuki aliyezaliwa Kangema, lakini kuna Michuki aliyezaliwa mbinguni. Huyo ndiye mtu shetani anang'ang'anaga naye asidhihirishe utukufu wake, asidhihirishe utukufu wake. Huyo Michuki akianza kuongea, huyo Michuki wa huko kwetu akisema hapa itakuwaje, huyo Michuki wa huko aliyetoka mbinguni anamwambia acha kuongea vitu kama hivyo, hapa hamna kitu cha kunizuia nipite. We unajua jina lako. Huyo mtu ambaye amezaliwa huko kwenu akianza kusema au nitakufa maskini, huyo mwingine aliyezaliwa mbinguni anasema ndani ya Mungu hamna umaskini, utajiri ndio sehemu ya wateule. Praise the name of Jesus. Majira yamefika, mtu wa ndani aanze kuongea, mtu wa nje anyamaze. Maana adui mkubwa wa kanisa la Bwana ni huyu mtu wa nje. Huyu mtu wa nje ndiye anakuambia hauwezi endelea, uko na madeni mengi. Mtu wa nje anasema hapana. Mtu wa ndani anasema madeni hayo yote yameshughulikiwa na Bwana, usiogope, nakuja kubadilisha ajira. Kuna watu walikuwa na madeni makubwa na leo Mungu amebadilisha vitambulisho vyao, sababu mtu wa ndani alikubali kubeba utukufu. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Oh my God, my God, my God, my God, my God. Laka paradosheta yama. Let me check one verse to read because I've got very many verses. I've got very many verses. Chapter number 6 of Mark. Chapter number 6 of Mark. We read verse 5 and 6. Chapter number 6 of Mark. Mark 6 verse 5 and 6. Inasemaje? Inasemaje? One to go, one to go, one to go. Learned people. Now. Verse 6. Can you read again? And he marveled because of the unbelief, of their unbelief. Imagine. You see, church, time has come. What is ours should remain ours. Stop this issue of allowing the outsider there, the non-believers, to dominate the world. Yet we are the one created to dominate. Yesu anaingia kwao. If you read chapter number 13 from verse 53 of Matthew, inaongea the same same story but on the different script about his brother. Wakimdescribe Yesu. Wanasema huyu si ndugu zake ni kina fulani, si huyu mtoto wa seremala, si dada zake tuko nao hapa. Huyu mtu ametoa wapi ujuzi? Hii maarifa iko wapi? Imagine watu ambao wanastahili kuwa the first beneficiary wa identity ya Yesu. Watu wengine wana enjoy the glory ambayo Yesu amebeba, lakini watu wa kwa kina Yesu, ndugu zake Yesu, makazi ni za kina Yesu, wajomba wa kina Yesu, watu wa klani ya kina Yesu, wote Biblia inasema ya kwamba hakuweza kufanya kazi na ishara na maajabu kwao Kwa sababu gani? Hawakuweza kumwamini. Kwa nini? Kwa sababu ya the problem of identity. The problem of identity. Wanamuongea Yesu ambaye amezaliwa na seremala kulingana na wao. Wanamuongea Yesu ambaye amezaliwa na Mariamu. Lakini Yesu anajua mimi I am a different species. I'm an identity from above. What I am carrying for you people, if you can embrace it, it's so big than what you see in my father doing carpentry. Lakini sasa Yesu anasema, what am I going to do them? They don't believe. Hawaamini. Yesu anaingia miji mingine, anatembeza viwete wao, anafanya miujiza. Kina Petro wanavua samaki, wanang'ang'ana wapati chochote. Anawaambia tupeni nyavu pale. Wanamwambia Yesu, sisi ni wavuvi stadi, tumekesha hapa, lakini kwa ajili ya neno lako wanatupa nyavu, wanatoa samaki. Mtu mwingine wa kina Yesu ambaye yeye anashindaga akivua hapati chochote, badala aiamini hii neema imfanyie kazi, bado anashikilia akisema, oh, mtoto wa seremala hata ni mdogo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. The problem of identity. There is an identity that God has placed in everyone's life. Yeyote ambaye umezaliwa katika ufalme, na ukianza kuelewa hiyo identity yako, unaanza kubadilisha vile unaongeaga. Ukielewa identity yako, unaanza kubadilisha marafiki. Marafiki wanaongeaga kushindwa, unaangalia unasema this is enemies of my glory. Unaanza kuwatenga watu ambao hawaonagi kwenda mbali, unaanza kuwatenga, unasema no, I am a chosen generation. Wanasemaga Waingereza, bird of the same feathers flies what? Simama kwa miguu yako. Manifesting the glory of your divine identity. Kuna mtu yuko ndani yako ambayo Taveta haijamuona, na huyo mtu ndiye anashindana naye na shetani sana. Sasa ile unakaa hivi unaona magonjwa yanatumwa, acha kufikiria wewe kama wewe. Sasa ile unaona milango ya biashara inafungika kule, acha kufikiria kama wewe wa kwenu. Sasa ile unaona opportunities za kazi zinafungwa sana. There is somebody inside you that carries an agenda of God. Na huyo akiachiliwa tu amanifest utukufu, mambo yanasonga. Lakini maana shetani naye anajua ukijielewa hilo. Biblia inasema let the weak say I'm strong. How can you say you are strong when you know you are weak? That is an identity. Praise the name of Jesus. You know, when you know you are rich, but today you are experiencing lack of money, you don't say I'm poor. Hallelujah. When you don't have money, but you know your identity is rich. When ni tajiri, lakini huna pesa, you don't say I'm poor. You say I'm a rich man. My situation don't determine, don't necessarily say who I am. My situation does not define me. I am a different person inside. Leo unaweza nidharau ukaniona chini, lakini kesho ukaniona nikutafutie tikiti ya ndege. Wewe hujanielewa. Leo unaweza nidharau niko chini, lakini kesho ukinitambua ninaweza kukuunganisha na rais atakayekuwa kwenye utawala. Kwa sababu hali ya leo haisemi kana kwamba naweza enda mahali special, lakini kuna mtu yuko ndani yangu bado anaendelea kumanifest pole pole. Kuna mtu yuko ndani yangu bado anaendelea kumanifest pole pole. Kuna watu walikuangalia vibaya, siku moja watatamani kutafuta appointment, sababu yule mtu aliye ndani yako amefikia ukomavu wake. Unajua huwa nasema hivi, simba siye mnyama mkubwa kule nyikani ama kule kichakani, lakini simba kwa kuelewa identity yake ndiye anatawalaga kichaka. Simba siye mnyama aliye mkubwa, lakini maana anaelewa ye ni nani. Let me tell you, hivi ni nani aliambia simba wewe ni mtawala? Mbona simba akiona ndovu akimbii? Na yeye mwenyewe ni mdogo. Hapo anaona lijamani linageuka kama mlima. Na hawezi kimbia, ananguruma, ndovu anababaika, anasema what is that? Hai.
Nyati na ukubwa wake, simba ananguruma. Nyati anauliza, who is that? Faru, simba ananguruma, kamnyama kadogo tu kenye manyoya, lakini kanajielewa. Sijui kama unajiona kijana mdogo wa hiyo familia, lakini anayejielewa. Sijui kama unajiona mchungaji ambaye haujasoma sana, lakini unaelewa Mungu amekuita kuwa nani. Hata kama leo hujafika mahali unaenda, lakini ndani yako kuna kitu kinasema siku ya kesho watanitafuta, siku ya kesho watakuja kwangu, maana unaelewa identity iliyo ndani. Praise the name of Jesus. Wow. Somebody say divine identity. Usisumbuliwe na identity ya nje. Hii identity ni ya kukusaidia kutembea huku duniani na kufanya vitu vingine hapa na pale. Lakini identity ya ndani, sijui, ngoja nikwambie hivi, ushawahi kujua identity ya mtu real ikianza kumanifest, favor inakuwaga automatic. Favor. Hai. Taveta tuko wapi? Taveta lazima turejeshe vitu vyetu vilivyochukuliwa. Nasema Taveta lazima turudishe. Tunakataa watumwa kutembea na farasi wakati wana wa wafalme wanatembea miguu. Tunakataa wana wa wafalme kutembea miguu wakati watumwa wanapanda farasi. Biblia inasema nimeliona kosa chini ya jua, wafalme wanatembea miguu na watumwa wanaenda na farasi. Inakuwaje mteule wewe ndiye unatumikishwa na mtu asiye na Kristo? Inakuwaje sisi ndio majina yetu yanaandikwa madukani kwa watu ambao hawajaokoka? Inakuwaje? Inakuwaje? Identity yetu iko wapi? I am a chosen generation. I am a royal priesthood. I am a chosen generation. Inua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, ninatangaza kuanzia leo, ninakataa kitambulisho kisicho changu. Ninakataa kuitwa mtu nisiye. Ninakataa kutembea na kitambulisho cha mtu mwingine, cha kuonewa, cha kufinyilika, cha kung'ang'ana, cha umaskini, cha magonjwa. Ninakataa kuanzia leo. Ninatangaza kitambulisho changu halisi cha uzao mteule, cha mwana wa kiungu, mwana wa kifalme, kianza kudhihirika. Nakataa kutembea kama mtumwa wakati mimi ni mtoto wa mfalme. Kuanzia leo napokea neema ya kutembea kifalme katika jina la Yesu. Anza kuomba kwa mamlaka, dakika moja. Tangaza, nitatembea kifalme, nitatembea kifalme, nitatembea kifalme, nitaishi kifalme, nitakula kifalme, nitatembea kifalme. Regede balagadosha rakateyegedegede remiko toyana makata jaterata rekayanda bagada riporotoyanama jayeteketea ramoko toraba ikwarate kapa inkapayada iporotokoto payageteke ramekusutaya ratekete. Ninakataa kutembea katika kuonewa, katika kufinyiliwa. Remayandorokotoyada regedebelekete jigeteriarata ampositeya ratepeleka yakopo jayande rataya. E Bwana, achilia neema juu ya kanisa la Taveta. E Bwana, achilia kujielewa juu ya kanisa la Taveta. Wana wa Mungu wakatae kuonewa, wana wa Mungu wakatae kufinyiliwa, wana wa Mungu wakatae kugandamizwa, maana umewaumba kwa ajili ya utukufu, kwa ajili ya utukufu, kwa ajili ya utukufu, kwa ajili ya utukufu.
Eriamande beketekete ragadabalata itoyodo ramayatayaba jelata ikopara makayagada. Vijana walioko hapa, Baba, fungua hatima zao, watembee kwa mamlaka, watembee kwa utele. Wazee walioko hapa, fungua hatima zao, watembee katika utajiri, watembee katika heshima. Wamama walioko hapa, fungua maisha yao. In Jesus' mighty name we pray.